Karibu tena katika mfululizo wa masomo yangu ya ndoto. Mungu akubariki kwa kusubscribe, kwa kucomment na kwa kushare na marafiki. Leo nitazungumza maana na nini kinatakiwa kufanyika unapoota ndoto kwamba unaokota fedha. Wapo ambao wameota wanaokota fedha barabarani, wanaokota fedha mtu ameangusha, wanaokota fedha kwenye majani, wengine wanaota wamekuta mfuko wa fedha porini wamebeba, wengine wameota wanachuma matunda, ghafla yale matunda kwenye kikapu yamebadilika yamekuwa fedha, au anaota amelala na pesa nyingi sana, lakini akiamka anashangaa hana hata mia, business as usual kama ilivyokuwa mwanzo. Inasikitisha, inachanganya. Ndio maana wengine wamenipigia simu, wameni text, na nichukue fursa hii kusema mnisamehe sana ambao sijafanikiwa kujibu message zenu au call zenu. Nimekuwa na mambo mengi, nimekuwa nahudumia watu wengi sana. Ndio maana nachukua nafasi hii kueleza masomo haya na kuyaweka kwenye channel yako ili utumie nafasi kusikiliza na kujifunza zaidi. Hakuna jambo litakalotokea kwako pasipo Mungu kukupa taarifa. Hata tunapoenda kuitazama ndoto hii ya wewe kuokota fedha, tutaiangalia katika namna tatu: namna ambavyo ni Mungu anaweza kuifunua, au namna ambavyo shetani anaweza kufanya mambo yake, lakini namna ambavyo uwezo wako wa kiroho na fahamu zako zinaweza zikawa zimejishughulisha mpaka ukaota ndoto hii. Kwa hiyo tukianza na ufahamu wako, pale Biblia inasema ndoto huja kwa shughuli nyingi za mchana. Wakati mwingine unakuwa una desire, una hamu kubwa ya kutafuta fedha, una shida zinakusumbua. Unapojikuta unapambana, unapambana, unafikia hatua ambayo unaweza ukawaza sana, nitapateje fedha? Itakuwaje fedha? Ningepata mkopo, fulani angenisaidia, ndugu yangu angenisaidia, au nitaenda kwa rafiki yangu mmoja nimweleze kwamba ninahitaji milioni 5, ninahitaji milioni 10 ya biashara, ninahitaji milioni 1. Unajikuta yale mawazo, shida kutokana na kule kuwaza, ubongo una develop desire ile mpaka unafikia wakati kwenye ndoto unaota umeokota hela. Ni kwa sababu ya shida na matatizo ulionayo. Hiyo ni kwa habari ya psychology ambayo pia inagusiwa na Biblia. Lakini nikusomee Zaburi 115 na ile Zaburi ya 135 mstari wa 15. Zaburi ya 115 yote inaeleza concept, mstari wa 4 na Zaburi 135 mstari wa 15 zinaeleza concept kwamba sanamu za mataifa ni fedha na dhahabu. Kwa hiyo katika mistari hii tunapata concept ya msingi sana ya kiroho kwamba fedha na dhahabu ni sanamu. Na unapoona kwenye Biblia neno sanamu linatumika, ujue kwa maana nyingine inaashiria watu kumwacha Mungu na kufuata kitu kingine. Kwa kitu chochote kwa mwanadamu ambacho kinachukua nafasi kubwa kuliko Mungu kinaitwa sanamu. Ndio maana hata fedha inakuwa ni sanamu. Kama mtu anaipenda fedha kuliko kumpenda Mungu, hiyo ni sanamu yake. Anampenda mke kuliko kumpenda Mungu, hiyo ni sanamu yake. Anapenda kazi kuliko kumpenda Mungu, hiyo ni sanamu yake. Sasa uhalisia wa wanadamu wengi wanapenda fedha, wanapenda dhahabu, wanapenda utajiri, wanapenda mali kuliko kumpenda Mungu. Kwa hiyo hiyo ni ishara kwamba ni sanamu, umemwacha Mungu. Au kwa lugha nyingine tunavyosema fedha na dhahabu ni sanamu, kwa namna ya kiroho ni maana yake umeacha kumtegemea Mungu. Na kitendo cha kuamini pesa ndio kila kitu. Unasikia kuna misemo mtaani nasema pesa ndio kila kitu. Hiyo ni ishara ya sanamu, ambayo ni ishara kwamba umemuondoa Mungu kwenye mambo yako, umeiweka fedha. Ndio maana unasema fedha ndio kila kitu, wakati Mungu anasema yeye ndio kila kitu. Kitendo cha pia kuchanganyikiwa unapokosa fedha. Kuna mtu anashindwa hata kula, anaumia, anachanganyikiwa. Mtu akiibiwa pesa amevurugwa, Akidhulumiwa ndio usiseme amechanganyikiwa. Kwa nini? Kwa sababu ameweka fedha kuwa kitu cha msingi kuliko mambo yote. Maana yake kwa lugha rahisi, umeifanya fedha kuwa sanamu yako. Sasa neno la Mungu linasemaje? Linasema hivi katika Waebrania 13 mstari wa 5, anasema msiwe na tabia ya kupenda fedha, mwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe anasema sitakupungukia wala sitakuacha kabisa. Ni Mungu mwenyewe. Kwa nini nasema hivi? Kumbuka nimekuonyesha namna fedha inaweza kuwa ni sanamu yako, na wewe Mungu akishaona hivyo anasema msiwe na tabia ya kupenda fedha. Sio kutumia fedha. Kutumia fedha ni sawa, ila usiwe na tabia ya kupenda fedha. Nasema hivi kwa sababu unapoota umeokota hela ni ishara ya kimungu kwamba Mungu anaona tamaa yako ya fedha inakuwa kubwa. Kwa hiyo unapoona tamaa yako ya fedha inakuwa kubwa, manake unaingiza kitu ndani ya moyo wako kinaanza kumweka Mungu pembeni, kinaanza kumtegemea fedha kuliko kumtegemea Mungu. Na huu ni uharibifu, kwa sababu ilipo hazina yako ndipo moyo wako utakapokuwepo. Ukiweka hazina kwenye fedha na moyo wako unatua kwenye fedha. Ukiweka hazina yako mbinguni, moyo wako unatua mbinguni. Ukiweka hazina yako sehemu salama ambako hakuna kutu wala nondo, ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Sasa basi, niseme kitu kimoja. Sio kweli kwamba kuota unaokota hela ni dalili ya kupata fedha kama ambavyo watu wengine wamekuwa wakisema. Sio kweli. Pesa inapatikana kwa kufanya kazi. Neno la Mungu linasema Mungu anabariki kazi ya mikono yetu, si ndio bwana? Kwa hiyo ndio maana nasema ukiota unaokota hela ndotoni, unajikuta unaamka umechanganyikiwa, unaamka na hasira, unaamka na mawazo hewa, kwa sababu hautaziona zile hela. Na wengi wanaota ndoto hizi wanaishia kupata hasara hata kwenye biashara. Ukiota unaokota hela, maana yake kama ni Mungu ameileta hiyo ndoto, basi kwa lugha rahisi nyepesi anasema linda moyo wako. Maanake anauona moyo wako unaanza kutegemea mali, unaanza badala kuota mambo ya ufalme, kuota taarifa za kimungu, unaanza kutengeneza tabia ya kupenda fedha. Kwa hiyo tafsiri ya Mungu, ujumbe uliopo nyuma ya meseji hii ni kwamba linda moyo wako. Fanya kazi kwa bidii, lakini linda moyo wako. Jiepushe na tamaa ya fedha. Kuna mtego unaenda kukutana nao. Kuna hela za magendo zinakuja, kuna hela nyingi zinakuja, lakini ambazo sio za mpango wa Mungu. You have to be very careful. Zitakuja chances za kupiga rushwa, chances za kuiba bila kugundulika, chances za kufanya mambo ya hovyo, kwa hiyo na kuwanyima haki watu. Kama wewe mfanyakazi wa serikalini, pesa zinakuja mezani za kugawana watu watano ambazo zingewafaa watu vijijini, zingewafaa watu kwenye afya, zingewafaa watu kwenye barabara, lakini wewe unajikusanyia. Maana yake Mungu anasema nao linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana huko ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Kumbuka Yesu alisalitiwa na Yuda kwa sababu Yuda alipenda fedha. Ndio maana anasema linda moyo wako, kwa sababu ukimpenda fedha sana, fedha akafanywa kuwa bwana wako, akafanywa kuwa mpenzi wako, kinachotokea ananyang'anya nafasi ya kumpenda Mungu, ananyang'anya nafasi ya kumpenda Kristo. Kinachotokea unaanza kuipenda fedha, kuitegemea fedha, kitu ambacho ni hatari mno. Kama ni shetani ameleta hiyo ndoto, ujue kuna jambo moja. Kitendo unachookota, kitendo unachovuna hizo pesa, manake vile ni vifaa vya kipepo katika ulimwengu wa roho ambavyo shetani ameviweka akifahamu kwamba, kwa sababu kawaida ya shetani ni kujigeuza kama malaika wa nuru. Kwa hiyo hata vifaa vyake anavigeuza viwe kama vifaa vya nuru. Anageuza pesa, anageuza vile vitu vyake vya hovyo viwe kwenye mfumo wa pesa, viwe kwenye mfumo wa maua mazuri, ili utakapoyachuma, utakapoyaokota, utakapoyafurahia, unaingizwa kwenye mtego wa 18 za yule mwovu. Kwa hiyo zinapokuja kwa mtindo huo, zinakuja kwa ajili ya kuleta destruction, uharibifu kwenye maisha yako. Kumbuka nilishasema kazi za shetani ni tatu: kuua, kuchinja na kuiba. Kuchinja ndio kuua huko na kufanya nini?
na kuiba, anakuja kuharibu. Kwa hiyo usifurahie njozi kama hizo, kwa sababu anakuwa anakuchezea mchezo wa mazingaombwe. Niseme jambo la mwisho, fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Fanya kazi, mtu wa Mungu, mtegemee Mungu, omba kwa sala zote, usitegemee pesa. Tunahitaji kuitumia pesa. Fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Zitumie fedha, ila usizitegemee fedha. Fedha hakikisha inakutumikia, sio wewe uitumikie fedha. Ukiitumikia fedha, utaacha kumtumikia Mungu, na hakuna mtu anayeweza kuwatumikia mabwana wawili. Timotheo wa kwanza 3:3 namaliza, inasema shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Tatizo sio kwenye matumizi ya fedha. Hata Biblia inasema siku za mwisho watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha. Tatizo ni kupenda fedha. Kwa hiyo unapo develop ile spirit, mandoto kama haya yana develop spirit ya kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu, ya kupenda mali kuliko kumpenda Mungu. Unafika wakati huwezi kusaidia maskini, huwezi kutoa sadaka, huwezi kufanya lolote isipokuwa desire yako yote, hata ibada yako inavurugika kwa sababu unatafuta fedha kuliko kutafuta ufalme wa Mungu. Na kukumbusha tu jambo moja, neno la Mungu linasema katika Mathayo 6:36 kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo yote utazidishiwa. Relax. Ninajua tunapambana na mambo ya uchumi, lakini relax. Mwamini Mungu. Fanya kazi kwa bidii, lakini seto katika akili yako. Mtegemee Mungu, ujue kwamba ninapotenda kazi ya Mungu, ninapofanya kazi ya Mungu, hayo mengine yote Mungu atatuzidishia. Mungu akubariki, tuonane tena wakati mwingine. Ulikuwa na mimi Brother Mussa Kisoma.